Kwingineko, gavana wa Bomet Joyce Laboso hii leo anatarajiwa kuwasilisha pikipiki 50 kwa maafisa wa kilimo na mifugo wanaohudumu katika sehemu mbalimbali katika kaunti hiyo. Pikipiki hizo zitawasaidia maafisa hao kupeleka huduma karibu na wananchi. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Martin Kosgei.
Naam, asante sana Babu. Hivi leo shughuli itakuwa nyingi katika maeneo ya Kibilenjin katika eneo bunge la Bomet ya Kati, ambapo shughuli ya siku ya leo itakuwa kupeana pikipiki zaidi ya 50 kwa wale maafisa wa kaunti ambao huwa wanahudumu katika maeneo za zile za mashinani, ambapo wanaweza kufikia wale wananchi na kuweza kuwapatia zile huduma kama kutibu ng'ombe na vile vile zile hatua nyingi tu ambazo zinahusiana na masuala ya mifugo pamoja na ukulima. Na tayari ni karibu pikipiki mbili tu zimewasili. Labda tu waziri atatuambia pikipiki zingine ziko wapi, lakini anasema kwamba ziko njiani, na hizo ndio pikipiki ambazo zitakuwa zinazinduliwa leo na gavana wa Bomet Joyce Laboso, ya kuhakikisha kwamba maafisa wa kaunti wanapata ile fursa ya kuweza kuwapatia huduma wananchi. Na moja kwa moja tunaungana naye afisa mmoja wa kaunti, kwa majina unaitwa nani? Alafu tuambie shughuli ya leo hasa inalenga nini wakati tunangojea gavana.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Wilson Serem, mimi ndio director wa veterinary kwa kaunti yetu ya Bomet. Yeah, indeed today we have a very important event which will be overseen officially by our governor, that of distribution of motorbikes to our extension staff. This is aimed to address the issue of our county, which we have branded ourselves as a dairy county. These officers will be enabled to reach to the farmers effectively and to the all corners of the county. Indeed, we are launching 50 of them. Down they are coming, and shortly we'll have a parade of around over 50 motorbikes here with the accompanied to the staffs. So that is the idea we have today. Indeed, in our county we have 24, 5 wards. So we are targeting for a start to have 2 motorbikes per ward. For today, all our wards, all our 24 hours will be reached by 2 motorbikes and facilitating those staff.
Labda changamoto kabla hizi pikipiki kuwasili, changamoto ya maafisa sasa ilikuwa gani?
One of our big challenge was that of transport, because our work is actually in the field. We are not supposed to be in the offices most of our time. And our big challenge has been reaching our time frequently and on time, so that extension message are with the farmers all this time.
Labda tusikie kutoka waziri atuambie ni mikakati gani hasa imewekwa katika hii idara ya ukulima katika kaunti ya Bomet. Hasa pia leo tunaona pikipiki zinapeana karibu 50 na vile vile mvua kubwa tayari imeanza katika kaunti ya Bomet. Labda maoni yako tu.
We are having some serious plans to improve on extension services in Bomet County, because right now in Bomet County we are introducing a number of new crops, especially horticultural crops like the new breed of avocado called the Hass avocado, and we are introducing also mangoes, we are introducing bananas, and we have to reach to our farmers to show them on how to plant these crops and to take care of the diseases that can affect the various crops that we are planting.
Na mikakati ambayo mko nayo kwa hii mwaka ni gani? Kwa vile tunaona mwaka uliopita mlikuwa mnapanda ndizi na vile vile maembe. Mradi huo bado unaendelea au mliweza kusimamisha kwa muda?
Planting of horticultural crops is still ongoing. We haven't attained our target. And we are still distributing bananas, mangoes, and avocados across the 25 wards. And right now, as the director has said, that Bomet County has been branded as a dairy county. And we want Bomet to be one of the leading counties in terms of milk production. As at now, we are producing about 181 million liters of milk per year. And we have the intention of boosting that amount to up to 200 million within the shortest time possible.
Naam. Kwa hizi pikipiki 50, sasa mwenye atakuwa anaendesha itakuwa yule afisa wa kaunti. Mumeweza kuwapatia mafunzo ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuendesha pikipiki hii kwa utaalamu?
The officers have been trained, and they will be provided with facilities, the helmets, and all the necessary uniforms for them to be able to carry out their activities very effectively. And these 50 motorbikes you are seeing, this is the first consignment. We have a plan of buying up to 100 motorbikes, because our plan is to have 4 motorbikes per ward.
So we require a total of 100 motorbikes. So the 50 you are seeing today is the first consignment.
Naam.
We are expecting another 50 before long.
Naam. Ni waziri wa kilimo pamoja na ufugaji katika kaunti ya Bomet. Babu, unavyotazama ni kwamba pikipiki hizo zinaendelea kuwasili moja kwa moja hadi ambapo zitakuwa zimejaa 50. Tutakuwa tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba sherehe hii ya siku ya leo ya kukufaana tutakuwa nafuatilia kutoka maeneo ya Kibleljin, kaunti ya Bomet. Fika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho. Hapa babu tunasema Kongoi Missing.